Sasa tunapitia changamoto ngumu, mama anaumwa, hela kumpeleka hospitalini hatuna, na saizi vimeshazidi vinaenda vinapanda. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie tupate hela ya kumpeleka mama hospitalini. Kila baada ya miezi 3 natakiwa aende akafanyiwe check up ili wamuone hali yake kama iko sawa au bado.
Unamkumbuka mtoto huyu? Ni miezi 6 sasa tokea Nipashe Digital ilipokutana na watoto wa Felsta ambao walieleza namna mama yao alivyopata mshtuko na kusababisha kupoteza kumbukumbu.
Mwanzo wa tatizo ulianzia wilaya ya Mlele huko Mpimbwe, baada ya kupigwa kipigo na baba akaamua kukimbia kuja hapa Mpanda. Baba akaamua kuuza ule uwanja kule na nyumba kule akauza. Baba alipoona kwamba mama anaendelea kimaisha, ndipo hapo akashauriwa na watu kwamba mke wako anakuzidi kimaisha, jitahidi urudiane naye. Kwenye kufanya jitihada za kurudiana naye mama anakataa, ndipo akaenda kuomba ofisini baraza la kata pale wanani wawakalishe ili warudiane. Mama akakataa hilo swala hilo la kurudiana kwa sababu anajua baba ni mzembe wa kuhudumia familia. Ilivyoshindikana ofisi ya kata, wakaamua kuipeleka kesi mahakamani kule. Mahakama ilivyoona amekataa mpaka hatua ya mwisho, ndio ikaamua kutoa talaka. Na kwenye mgawanyo wa mali iliyotoa baba hajatafuta hata kimoja. Mama akakata rufaa. Wakati anakata rufaa ndio tatizo lilipoanzia hilo la kuchanganyikiwa.
Kwa kipindi hicho Felsta alikuwa hajitambui. Nipashe Digital ilifanya jitihada ya kuwatafuta wadau mbalimbali ili kusaidia kuponya ugonjwa wa mama huyu na sasa anaendelea vizuri.
Nawashukuru na Watanzania kwa kunisaidia. Nilikuwa naumwa, wakawa wananirushia hela, zimenisaidia matibabu. Nilienda Mwanza Bugando, nikaenda kulazwa Bugando.
Lakini mama huyu sababu hasa ni nini iliyopelekea mpaka akawa hajitambui?
Mimi naitwa Felsta Mathias. Nilipata mshutuko wa ubongo kupitia kunyang'anywa mali yangu ambayo ni nyumba nilinunua, akiwepo Dorcas pamoja na Liapa, na Liapa ndiye aliyenionyesha, afu na siwezi nikakatiwa na listi, lakini mahakama ilinishurutisha ikaniambia kabidhi vyote, kabidhi nani mkabidhi mume wako, jina la kwangu namba 313 kiwanja W.
Felsta anasema kilio chake kikubwa ni eneo alilopoteza kwa mumewe mara baada ya kufika mahakamani.
Nililazimishwa kumpa vielelelezo, nikampa vielelezo mbele ya mahakama. Mahakama Nyando alikuwa peke yake, hamna hata wazee wa baraza kuwepo, alikuwa peke yake. Baada ya kumpa hivyo vielelezo, akaenda kuuza, akamuuzia askari. Askari sijajua, nilienda kumshtaki mahakama ya ardhi na nyumba ili anirudishie gharama zangu, lakini alikataa wito. Sasa Watanzania, hebu naombeni, mahakama haina haki au mahakama ina haki? Naomba mnisaidie mahakama kama ina haki, kwa sababu jina ni la kwangu, kiwanja namba 313. Mpaka nikapata mshutuko, ubongo ukacheza, nikaugua. Kwa hiyo mahakama haina haki hata mara moja wa Tanzania. Mahakama haina haki. Yaani mahakamani ni kama chombo cha burudani. Mahakamani kisingekuwa chombo cha burudani mahakamani, nisingenyang'anywa haki yangu. Maana ilikuwa ni haki yangu, jina ni la kwangu, kila kitu, pasipoti, nikafungua faili ni la kwangu mimi.
Felsta anasema kilio chake kikubwa ni eneo alilopoteza kwa mumewe mara baada ya kufika mahakamani.
Nilikuwa mimi nahangaika kule na kule kwenye vibarua, hatimaye ikafikia nikaanza kuuza ebo. Kuuza ebo, nimeanza kuuza ebo, tumeshaachana. Na kahela kale nilitumiwaga na baba yangu kipindi yupo, ila ameshafariki. Nilitumiagwa nyumbani, nikaanza ebo kuuza. Yaani nilikuwa nauza ebo na kula viazi vya 300.
Nanunua viazi vya 300 vile vidogo vidogo, nakula, natunza hela kidogo kidogo, natunza hela, nikakinunua kama shamba shilingi 200,000 hicho kiwanja. Hicho nilichosema kiwanja namba 313 W Kasimba. Nikakinunua, nilinunua shilingi 200,000 kwa mtu kama shamba. Baadaye pakapimwa, siwezi akatuita. Alikuwepo mwenyekiti, alikuwa nani huyu, nimemsahau kidogo huyu mwenyekiti, ndio msimamizi. Akatusimamia mpaka tukapewa, mpaka kikapimwa kiwanja. Siwezi, akamtuma Liapa aenda akanionyeshe eneo husika. Akaenda akanionyesha, nimeshalipia na hela, nililipia 300,000 na masenti.
Felsta, ambapo wengi wanamfahamu kwa jina la Mama Eliza, anapambana kuhakikisha mkono unaenda kinywani.
Mama Eliza ni mfanyabiashara mwenzangu, aidha mjasiriamali. Mama Eliza mwanzoni alikuwa yani hamtambui mtu wa aina yoyote ile. Hata unamsemesha hana mpango na mtu, akipita hapa sokoni ni kama vile alikuwa sio mjasiriamali, anapita tu kama kupita. Lakini saa hizi tunamuona anaendelea vizuri.
Wakati amekuja hapa hali yake ilikuwa sio nzuri kabisa. Maanake alikuwa anakaa anatetemeka tetemeka tu mpaka na sisi tukaona kwa kweli hali sio nzuri. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, Mama Eliza tunamwona kwa kweli anaendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Nipashe Digital ilimtembelea Felsta nyumbani kwake kuona hali halisi ya maisha yake.
Nimerudi hapa nauza biashara na mtaji wa 30,000. Nilikuwa naomba msaada wa wananchi wanisaidie ifikie hata 100,000. Niwe nalangua hata gunia la vitunguu na nani nauza.
Lakini Felsta bado hayupo sawa kwa kuwa hajamaliza matibabu yake aliyokuwa akipatiwa hospitali ya Bugando.
Hali yangu nilipoenda Bugando iliendelea vizuri, inaendelea vizuri, lakini dawa bado natumia. Niliambiwa nitumie miaka 3, na hizo dawa zinahitaji hela na mtaji wangu bado haujajitosheleza. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa wananchi wanisaidie ili kamtaji kakue, maana kamtaji kakikua dawa naenda kununua, na dawa kwa mwezi ni 30,000, kila mwezi 30,000 kwenda kuzichukua, kila mwezi 30,000. Kwa hiyo hapo wananchi, nilikuwa naomba msaada wenu mnisaidie.
Na hapa nakutana na Daktari Edward Bucheye anayehusika na kitengo cha afya ya akili hospitali ya Rufaa mkoa wa Katavi. Anaeleza namna migogoro ya kifamilia inavyoweza kuibua tatizo la afya ya akili.
Magonjwa ya akili yapo ya aina nyingi sana kama nilivyosema awali, na yanasababishwa na vitu vingi sana, na kuna magonjwa tofauti tofauti, sema yana dalili tofauti tofauti, lakini tukifocus kwenye hizi ambazo zinasababishwa na stress, sana sana mtu anakuwa na dalili za aidha sonona au wasiwasi akiwa na stress. Kwa hiyo anakuwa anaonyesha dalili kama hizo nilizokuambia kwamba anakosa hamu ya kula, anaona kama maisha hayana thamani, anaweza akapungua uzito, lakini akawa anafikiria, anapata huzuni ambayo inakaa muda mrefu, hata haipungui, inakaa muda mrefu. Lakini anaweza kuingia na mawazo pia ya kutaka kujizuru au kukatisha uhai wake. Mfano, kila siku mtu unanyanyasika, unapigwa, kwa mfano ni mme au ni mke, unapigwa na mwenza wako. Kitendo cha kuwa unapigwa mara kwa mara, ile kisaikolojia inakuwa inakuaffect, unaanza kujiona kama ni mtu ambaye hauna thamani. Mara nyingine inafikia hatua hadi zile image au yale matukio ambayo ya kunyanyasika yanaanza kukutokea mara kwa mara, yanakuwa na kusumbua, tunaita post traumatic stress disorder. Mtu unaweza ukapata dalili za kuwa ni kama kiwewe, unapata fikra zile za matukio ambayo yamekutokea ghafla zinaanza kukusumbua kwenye maisha.
Kwa uzoefu wake, Daktari Bucheye anasema ameshakutana na matukio ya namna hiyo kama ya Felsta.
Sisi wagonjwa wa akili wenye walio ambao wameonyesha dalili baada ya kupitia migogoro ya kifamilia kwa kweli ni wengi tulioshawahi kuwaona, na katika Katika hiyo hospitali yetu, kwa sababu ni changa hii ya Katavi, bado takwimu ziko chini kwa sababu watu wengi wanapata huduma maeneo mengine, aidha kwa waganga au kwenye hizo tiba asilia na makanisani. Kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kufika kwa wakati hospitalini.
Hata hivyo, jitihada zinaendelea kutolewa katika utoaji wa elimu ya magonjwa ya afya ya akili kwa jamii ya mkoa wa Katavi ambao wengi wao wameonekana kutoamini tiba za kisayansi. Aidha, jamii pia imetakiwa kushirikiana na idara ya ustawi wa jamii ili kutatua matatizo yatokanayo na migogoro ya kifamilia.
Tunapokea kesi nyingi za migogoro ya ndoa, ni nyingi mno, ambazo huwezi kusema ni na idadi yake kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa linapotokea tatizo kama hilo, mama amefika ofisini, ana changamoto hiyo migogoro ya ndoa, ana stress au amerukwa na akili. Cha kwanza kabisa tunachokifanya, maana sisi tunaamini kwamba sisi tunatoa psychosocial support, ndio tunampa kwanza msaada wa kisaikolojia, tutazungumza naye kwa ajili ya kumtengeneza, kumrudisha awe kama awali, maana hiyo ndio jukumu letu sisi. Kwa tutakaa, tutazungumza naye, na tunaamini kabisa kwa wengi ambao tumekutana nao, baada ya kuzungumza nao huwa wanarudi katika hali ya kawaida, na huwa tunawasimamia. Kama atakuwa na kesi katika ustawi, kama kesi yake inakuwa inaishia ustawi wa jamii, basi tutaishughulikia kiustawi na ataondoka kiustawi kabisa kwamba amefurahi kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini kama kesi inakuwa iko katika level ya mahakama, uzuri wake mahakama yetu iko huru jamani. Afisa ustawi wa jamii anashirikishwa hususan katika kesi kama hizi mwanzo mpaka mwisho, na tunapewa fursa ya kuweza kuandika au kuandaa taarifa baada ya kufanya uchunguzi wa kijamii. Tunapewa fursa, tunaenda tunachunguza, tukishachunguza tunatoa na sisi mapendekezo yetu kwamba kutokana na changamoto hii na hii na hii, basi tunaomba hiki kwa busara, lakini pia kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nini kifanyike.
Felsta anaiomba serikali imsaidie ili aweze kurudisha mali yake.
Mama Samia, naomba unisaidie kurudisha mali yangu, kiwanja namba 313 Kasimba W. Msimamizi wa mahakama alikuwa ni Hakimu Nyando. Kwa hiyo Mama Samia, naomba usikie sauti yangu, kilio changu, kiwanja hicho mpaka na akili imesha paralyze, nikiwazia kiwanja changu angalau ningerudisha hata gharama niliyotumia kununua pamoja na kuweka tofali kujenga boma.
Neema Huseni, Nipashe Digital.